Sana mwana JTM, unaitazama ni runinga ya Aviation TV, unaisikiliza redio ya Aviation FM ikishirikiana na kanisa la Jesus Teaching Ministry chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Papa Apostle Peter Manyuru. Jina langu ni Orodota Ann Mtonyi.
Nami ni Orodota Ivy Masete.
Na kukaribisha siku ya kwanza, siku ya Jumanne hii tarehe 29 mwezi huu, ambayo itakuwa siku ya kwanza. Tutakuwa tunaanza kongamano letu, conference ya Crossing the Line, ambayo mtumishi wa Mungu amekuandalia mengi. Kwa hivyo njooni nyote, njooni kwa wingi na mtarajie mengi makuu.
Na nakumbuka siku hii mtumishi wa Mungu ako na zawadi spesheli, maana atahakikisha kwamba kila mmoja wetu ameweza kupokea a free Ororo water, ya kumaliza maadui, kumaliza waganga na kumaliza zile miungu zote ambazo ametumia. Kumbuka kwamba Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Ezekiel 36:25-27 ya kwamba nitawanyunyuzia maji matakatifu ambayo itaondoa miungu yote. Maana kumbuka Ororo Dota, hizi miungu ziko kwenye kazi, watu wameweka kwenye biashara, wameweka kwenye ndoa.
Shida za watu wengi zinaletwa na miungu, miungu ya wachawi, miungu ya waganga, miungu ya devil worshippers na ibilisi.
No.
Kwa hivyo njoo, usikose siku hii ya Jumanne, njoo upokee maji spesheli kwa ajili ya kuharibu na kuondoa hizi miungu kwa jina la Yesu Kristo.
No. Kumbuka wakati ambapo Waisraeli walitoka Misri, waliweza kupita katika bahari ya Shamu. Na wakati ule, kumbuka Biblia inasema ya kwamba ilikuwa nini? Ilikuwa ubatizo wa kwanza ya wana wa Israeli. Maana wanapopita pale wameacha miungu ya Wamisri, wameacha mateso ya Wamisri, wameacha kung'ang'ana kwa Wamisri. Na ndio maana waliweza kuvushwa to the next page. Changamoto ambayo mwanadamu anapitia imeletwa na hizi miungu pale kazini, pale kwa ndoa na pia biashara zao.
Hata kumbuka katika Exodus 12:12 ni kitu ya kwanza Mungu alisema atafanya ili Waisraeli wakombolewe, waokolewe, ni kwamba ataleta hukumu kwa miungu ya Wamisri. Miungu katika maisha yako, miungu ya kazi yako, miungu kwenye ndoa yako. Unapopokea haya maji, miungu itavunjika, itaondoka na utaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana, usikose.
Nakumbuka mwana JTM, hii si maji ya kawaida. Hii ni special vile tu ambavyo Ororo Dota ameweza kusema. Maana kumbuka ya kwamba itakuwa imekujaza ile siku ambayo unaingia siku ya pili. Utakuwa unanyakua kazi yako, utakuwa unanyakua biashara zako, kila kitu chako ambacho hawa maadui miungu yalikuwa ameshika watafungua kwa jina la Yesu Kristo. Maana pia kumbuka inapofika siku ya Jumapili, itakuwa ni siku ambayo itakuwa fully loaded. Maana unaona mahali hapa kuna prayer request. Utakuwa umeziandika prayer request zako zote, na utakapofika siku ya Jumapili, Mungu wa madhabahu hii atahakikisha kwamba imetendeka kwa jina la Yesu Kristo. Come one, come all. JTM is always more fire.